Alizotuneemesha sisi waja wake, twasema alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Ndugu zangu wa Kiislamu, tulikuwa na darasa za kuwaila dhuhuri kabla ya kuswaliwa salatu dhuhuri, kukiadhiniwa huwa tuna kilma kichache katika kukumbushana maneno mawili matatu kutokamana na kitabu cha Riyadhu Salihin. Darasa hili kwa muda mfupi tuliliacha, lakini insha Allahu taala leo tumeanza kulirejesha darasa hili. Kila ikiadhiniwa adhana ya salatu dhuhuri, tutashika kitabu chetu hiki cha Riyadhu Salihin kukumbushana mawili matatu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, balighu anni walau aya. Mtume wetu Muhammad atuambia, nifikishieni mimi japokuwa ni aya moja. Kwa hiyo ndio maana tukaona na sisi tuwe tuna kilma kichache kabla ya kuswaliwa salatu dhuhuri, tuwe na kilma kichache katika kukumbushana ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tulikomea katika mlango wa asidq, babu sidq, mlango wa kuelezea kuhusu kuzungumza ukweli, na inshallah kwa leo ndo tutaanza nao na tutajaribu kutabaruku kupitia mlango huu. Maashara muslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo imekuja katika Sura Tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mwenyezi Mungu atuambia, enyi ambao kwamba mumeamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wakweli. Mwenyezi Mungu katika aya hii ambayo inapatikaniwa katika sura Tauba na ambayo leo ndio tuanza nayo kufungua darasa letu hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na waumini, na katika aya zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, basi jua kuwa Mwenyezi Mungu anayemkusudia hapa ni yule ambaye amesifika na sifa ya imani. Wewe ambaye umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ambaye umemkubali Allah kuwa ndio Mola wako, ndio mlezi wako, ndio tegemeo lako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wale wenye kusifika na sifa ya imani, waliomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawapa amri yake, anawaambia jambo la kwanza, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama Muislamu kusifika na sifa ya uchaji Mungu. Sifa ya uchaji Mungu ni sifa ambayo wingi wa Lakini wachache ndio waliosifika na sifa ya uchaji Mungu. Leo nao utatafuta mitaani mwetu, utatafuta katika miji yetu, wachaji Mungu ni wangapi? Utakosa watu ambao wamesifika na sifa ya uchaji Mungu sawasawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tuwe wachaji Mungu, kwa sababu tukiwa wachaji Mungu, hapo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kututengenezea mambo yetu na kutufungulia yale mambo ambayo sisi tunataka tufanyiwe na Mwenyezi Mungu. Angalia, Mwenyezi Mungu ametuambia inna lilmuttaqina mafaza, wenye kufaulu ni wale watakaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu Allah atamjaalia matokeo. Kwa hiyo aya hii, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akiwaamrisha waja wake, akiwaambia ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu ni kufuata maamrisho aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ya kufanywa uyafanye na yale ambayo watakikaniwa uepukane nao, makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe utakatazika. Hiyo huko ndiko kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka tumche yeye, tumuogope yeye, tufuate maamrisho yake, tufanye ibada, tufanye amali nzuri na tujiepushe na maasi. Kisha jambo la pili ambalo ndio makusudio yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia wakunu ma'as-sadiqin. Baada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na muwe pamoja na wale wa kweli. Wakunu ma'as-sadiqina. Ni kina nani hao ambao leo tukiwaangalia tutawaona kwa wao pambo lao, wao nyendo zao ni nyendo za ukweli, walikuwa wa kweli fi aqwalihim, katika maneno yao, walikuwa wa kweli fi a'malihim, katika vitendo vyao walikuwa ni wa kweli. Ni kina nani hao? Bali si wengine isipokuwa ni wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kama vile Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kama vile Sayyidina Umar bin al-Khattab, kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina Uthman na wengineo ambao walikuwa bega kwa bega pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hao ndio walikuwa wakisifika na sifa ya ukweli. Walikuwa ni wakweli katika maneno yao, walikuwa ni wakweli katika vitendo vyao, bali walikuwa ni wakweli katika maisha yao walikuwa wakiishi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tuwe tunajipamba na sifa ya wale ambao walikuwa ni wakweli. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wakunu ma'as-sadiqina, na muwe pamoja na wale wa kweli. Leo maisha ya muslimin, sifa ya ukweli kwa hakika imepotea. Sifa ya watu kuzungumza ukweli kwa hakika imepotea. Watu ukiangalia katika riziki zao ambao watu wanakula, mtu riziki yake, ile riziki yake ambayo wala haipati mpaka azungumze urongo, mpaka aende kwa tajiri, ende akadanganye, ende akazungumze urongo, mpaka apambane na Muislamu mwenzake njiani amdanganye. Mtu aje msikitini hapa asimame aombe michango, adanganye, aseme urongo kwamba kuna Waislamu wanataka kusaidiwa, kumbe hakuna Waislamu wanataka kusaidiwa. Kwamba sijui kuna mihadhara, tunataka tuweke mihadhara sehemu fulani, kuna Wakristo tukajadiliana nao, kumbe hakuna Wakristo wowote, hakuna mjadala wowote. Sasa mtu anatafuta riziki yake kwa njia ya kuzungumza urongo. Kwa hakika wale wa kweli ambao sasa hivi ukiangalia sifa ya ukweli kwa hakika imepotea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa kunu ma'as-sadiqina, na muwe pamoja na wakweli. Na ndio Ukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim katika sura Muhammad aya ya 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza wale ambao watafaulu hapa ulimwenguni na wale ambao watafaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa yuwataja sifa zao moja baada ya nyingine, akawa Mwenyezi Mungu asema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafika akasema waswadiqina, na wale ambao watajipamba na sifa ya ukweli, wenye kuzungumza ukweli katika wanaume, waswadiqati, na wale wenye kuzungumza ukweli katika wanawake, ambao maneno yao ya ukweli, ambao vitendo vyao vya ukweli, katika maisha yao wanaoishi wanaishi maisha ya ukweli. Hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia a'adda lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wao maghfiratan, msamaha, watasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia malipo makubwa, na hakuna malipo makubwa zaidi ya Muislamu kuingia peponi. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wa Kiislamu, tukimaliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wale ambao watasifika na sifa ya kuzungumza ukweli, hao watapata msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wataipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah Ta'ala. Kwa hiki kilima kifupi, Mwenyezi Mungu atupatie kheri, atupe ilmu zenye manufaa, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.